Kwa hiyo ili nasi yetu yawe kwanza, cha kwanza kabisa ni kuyatekeleza ya Allah kwa kiwango cha hali ya juu sana. Allah anasema katika suratu Al-Anfal, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, muitikieni Allah amri zake kwa nguvu tu, anytime akikuiteni. Mwenyezi Mungu na mtume wake wakikuiteni, itakiwa tuitikie kwa kishindo kikubwa. Wengine wote wanaotuita ni kwa sababu ya maslahi yao, lakini Allah na mtume lima yuhyikum, ni kwa yale mambo ambayo yataleta uhai mzuri katika maisha yenu. Aya nyingine inasema wala nabluwannakum bishaiin. Kiarabu ukisema bishaiin, hata kile kimchanga kile cha mwisho, tutakupeni mitihani kwa chochote, minal khawfi wal ju'i, hofu, njaa, wa naqsin minal amwal, upungufu wa mali, wal anfusi, vifo kukithiri, wathamarati, na matunda kukauka shambani, wabashiri sabirin, wapewe habari njema watu wenye subira. Wau ni lamul qasam wa tawkid, nuni tawkid, wala na wau lam nuni zote tawkid, viapo vyote hivi. Inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimil umur innal adhaima kufuha al'udhama. Mungu haapi na vitu vidogo, huapa na mambo makubwa, na akiapa ni msisitizo tu, yuakidu almasala. Kwa hiyo ibtilaya ni sehemu ya maisha, ibtilaya ni sehemu ya maisha, lakini inatakiwa subira. Na mmoja aliulizwa, ma huwa sabr, subira ni nini? Asema sabr ka antakula almirara bighairi ta'abbus, subira kama vile kula kitu kichungu bila shubiri, bila kukunja uso. Upewe kikombe kidogo cha kahawa kina shubiri ndani, unywe, uwe unatabasamu, si jambo dogo. Hiyo ndo maana subira, na hakuna mwisho wa subira. Subira mpaka kuendelea, hakuna kusema hapa mwisho tena. Ndio maana Imamu Shafi anasema ukipatwa na jambo lolote, kama ni msiba, kama ni deni, kama ni fedheha, ndani ya ule mtihani itakiwa uwe na subira. Usipokuwa na subira, basi ile kukosa subira, huo ni mtihani mkubwa kuliko ule mtihani uliokupata. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minasabirina. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akapigwa kura ya tatu, ikaonekana imeenda pale moja kwa moja, akaenda kumezwa na samaki, akapata mtihani mzito. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam ikafikia hatua akalelewa na babu yake, babu akafa, akalelewa na ammi yake miaka 9, wakaenda Syria kufanya biashara. Falamma qurba min Basra, walipokaribia sehemu inaitwa Basra, raahu rahib ismuhu Bahira, wakamuona mwana wa chuoni wa Kinasara anaitwa Bahira. Yule Bahira akamsogelea mzee Abu Talib akaambia, ibnu man hadha, wewe mzee Abu Talib, huyu ni mtoto wa nani huyu? Huyu hapa, tueleze ni mtoto wa nani? Abu Talib akajingatangata akasema, hadha ibni, huyu ni mtoto wangu mimi. Yule Bahira asema, wallahi la yumkin an yakuna abuhu hayyan innahu yatimun, haiwezekani huyu mtoto mpaka taimu hii babake awe hai, huyu ni yatima. Ibnu man hadha, usitake kunidanganya, niambie huyu ni mtoto wa nani? Akasema, ibnu akhi, huyu ni mtoto wa brother, kafa na mlea. Kuna shida? Akasema hamna shida, hapa umeongea ukweli na ninakupa habari huna. Sayakunu akhirul anbiya, sini tamfis liyufidu taqrib. Sasa hivi huyu ndo wa mwisho wa mitume, na ninakushauri fanya haraka iwezekanavyo, huyu mtoto rudi naye, kwa sababu katika vitabu vyetu ana alama za kuwa nabii.
Mashehe wetu wa Kiyahudi wakimuona tu sasa hivi wanamuua huyu mtoto. Kazi yao kuua mitume. Mrejeshe. Akamwambia mtoto njoo. Hapo ana miaka 9. Eshtara fi manamika ya Muhammad. Ukilala mwanangu unaona nini? Asema mimi bwana nikiota ile ndoto kesho inakuwa live. Shay'an yatahaqqaqa fi yaqadhatihi. Akiota busatu basi kweli itakuwa busatu hivi live, takuwepo Sheikh Jafari Mponda, takuwepo Sheikh Saleh. Yule bwana asema astakhlifuka billat wal uz. Kwa nini sikuapie kwa Lata na Uz? Wallahi wewe ndo mwenyewe. Kwa sababu katika vitabu vyetu tumeambiwa ndoto zako za kweli. Mtume akiwa na miaka 9 akamkemea Bahira, ambia la tukhlifuni billati wal uz. Tuheshimiane, usiniapie kwa Mungu Lata na Uzza. Usiniapie tena kwa vitu hivyo. Hakuna kitu ninachokichukia ala wajhi al-ardh, katika uso wa dunia, kama kusikia masikioni mwangu Lata Uzza. Nachukia sana hicho kitu. Bahira akasema kweli unazidi kuniongezea. Katika vitabu vyetu tumeambiwa atachukia sana sanamu la Lata na Uzza. Wakarudi baada an balagha umruhu 25 sana, akaendelea kuchunga mbuzi na kondoo vibarua. Alipofika umri wa miaka 25 kashakuwa barobaro, hana kitu. Akasikia kuna bibi anatoa ajira, na bibi huyu dhatu sharfin wa dhatu malin, ni mtukufu, ana pesa, tastajiru rijala fi maliha, anawapa watu vibarua, ana makampuni. Akamsogelea kuomba kibarua, anaenda kuomba kibarua. Huyu bibi alivyomuona Mustafa, laqad sami'at bisidqihi wa amanatihi wa akhlaqihi sharifa. Mtume hapa alienda kuomba kazi, kwa sababu kazi ni muhimu. Kuna madhambi asema hayafutwi illa bitalabil maaish, ila kwa kutafuta kazi. Lakini sasa kazi zina ndugu yake. Kila mfanyabiashara anamtaka mtu mwenye sifa mbili, mwaminifu na mkweli. Hizi ni saga, hii ni CV kuliko karatasi. Ukiwa ukweli na uaminifu umetoboa. Lakini leo ukweli umepungua, khiana imezidi, waongo waongo. Inna sidqa yunji wal kadhiba yuhlik, anzimil haqq, alhaqu ya'lu wala yula alayhi. Mtume anasema ukweli unaokoa, uongo unaangamiza. Usiseme uongo hata kwa bahati mbaya. Ukiwa mkweli, unanyosha maelezo, kila mtu atakupenda, na ukweli unasaidia. Na ukweli uko juu kwa sababu ni jina la Allah. Hakuna juu ya ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu kunu ma'as sadiqin, kuweni pamoja na wakweli. Saida Khadijatul Kubra alimsikia huyu mtume. Alishai kusikia ana tabia nzuri, mwaminifu, msema kweli. Ana mtumishi wake anaitwa Maisara. Ambia Maisara, kuambiwa si kama kuona. Nimesikia mengi ghayatul wasf wakimsifu. Sasa mimi nakutuma kama true box, mchunguze tu, hicho ndo ninachotaka, atafanya nini? Fadhahaba au raha, wakaenda zao katika safari ile. Kumbe mtume anachunguzwa. Wabtaa wabaa wabtaa warajaa. Walipofika wakauza mali walioenda nayo, wakanunua mali mpya na wakarudi na faida kede kede. Walivyorudi mpaka nchi ya Maka, Maisara akamsubirisha mtume pahala, kaongea na bosi, kaingia ndani. Mama ambia hadithni, nieleze full information. Tumeuza. Ambia hatari. Yaani ukitaka kampuni isifarisike, huyu jamaa usimwache tena. Kanivuruga. Ambia anieleze. Ambia sijai kuona mtu kama huyu. Sijui ni sharifu huyu. Wakati tunakwenda idhi shamsu talia, kijua kikali, tasghirul ghamam. Angalia mbingu zinamwekea kivuli, anatembea na kivuli cha mbingu, si wa kawaida. Lakini kitu cha pili, uaminifu wake. Wallahi katika biashara sikumuona kuapia jina la Allah katika kuuza biashara zake. Wallahi jini yani, kumbe Taiwani.
Sijamuona maneno mengi. La tatu, sijamuona kuwazuia wateja wasiende kwa wengine. Njooni hapa, ipo hapa baba, njoo njoo njoo. Bali sema hapa nauza na pale pia ziko kama za kwetu au zaidi ya hizi. Wa ajabu. Cha nne, watu wengi walimiminika katika biashara yake kwa wingi wa lugha zake tamu. Hakuwa kisirani na kuandika mabango mapema. Nikopeshe kasafiri, taleta kesho kaacha kazi, kesho kesho yupo kazini. Hakuwa kisirani. Na tatizo la sisi Tanzania, hatuna good service everywhere. Hatuna huduma nzuri. Utaanza na kioski, mteja ni mfalme. Kikisha kuwa duka tu, mtu anauliza mara mbili mbili, maji ya kunywa yapo, unamwangalia maji ya Hata pale unaweza ukaenda kununua, tayari ushakuwa kiburi. Mahospitalini hakuna good service, baadhi ya hospitali. Mahotelini hakuna good service. Sehemu za dua hakuna good service. Kwenye ofisi za Kiislamu za utatuzi wa mambo, baadhi ya ofisi hakuna good service. Kuna service mbaya, kuna manyanyaso, kuna kila kitu. Ndio maana hatuendi mbele. Au wenzetu Wahindi wanatushinda hawa. Muhindi hata umkute anajikampuni hilo anakaribia kukusujudia ukifika boss. Si tunawaona wanauza magari, ukienda kwa yadi yao anakaribia kukusujudu. Sheikh Kitunguu anauza miamvuli tu kavimba katuna kweli kweli. Ukifika sheli, yani unafika kwa sheli unapiga honi, watu wanakuangalia, wanaharibu biashara ya mtu mwenyewe, hawezi kukubaliana kitu kama kile. Mpaka unauliza we unauza uuzi? Kwa sura hiyo tutasubiri sana. Tujitahidi wa Tanzania tuwe na huduma nzuri. Hata kama unashona viatu, kuwa na lugha mzuri. Ukiwa kameramani, kuwa na lugha mzuri. Ukiwa unarekodiwa, kuwa na lugha mzuri. Amiliana na watu vizuri. Mtume amepiga hatua kwa wingi wa lugha zake tamu, kauza. Ukiwa konda, makonda wengi wanasifika kwa lugha mbovu na chafu. Hiyo ndio habari. Lakini inawezekana kuwa na lugha nzuri, ni biashara tu kama maana kuna baadhi ya biashara zinaonekana ni za wahuni. Mtu mwenye heshima zake hawezi kufanya hivyo. Mambo hayaendi hivyo. Mambo hayaendi hivyo. Hata kama una mali, si kibali cha kuwa na lugha mbaya. Sababu mali ni kivuli, anytime inaondoka na inarudi. Baina shamsi wa duhaha. Sasa huna hata hiyo mali yenyewe, lakini bado fedhuli. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema watu watatu Mwenyezi Mungu atakamata mwanzo awatie motoni kabla watu wengine. Malikun kadhab. Wa kwanza kiongozi muongo. Wa pili mzee mzinifu. We mzee, zinaa ni haramu kwako mara nyingi zaidi kuliko ulivyokuwa kijana. Japo sio advantage kwamba vijana ruksa, lakini mzee, mvi yako moja thawabu, Allah anakuonea haya, basi na wewe kuwa na haya. Watatu atakayechoma moto mwanzo, maskini jeuri. Wewe una kitu jeuri ya nini? Tena mtu hujiambia mimi maskini, lakini mimi maskini jeuri kweli kweli. She we nini we bwana? Kwa sababu kwa ile jeuri yako hata Ramadhani watu hutoa zaka, nyewe hulainika, sema yule mpe, lakini yule usimpe jeuri, usimpe. Mtume aliona hata riziki zako utazifunga. Jeuri haipo. Uwe na lugha nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, hebu niitie, inatosha, niitie. Sikiliza point hiyo. Akaambiwa unaitwa. Sasa si ashaitwa aingie. Angalia adabu. Bado anagonga, aadkhul, naweza kuingia? Ingia. Alipoingia tu yule mama, kwa sababu pesa zimekuja nyingi sana, kamwaga fuko zima mbele yake, miriali, midola ile, mishilingi, unajua pesa fitna tena, zimemwagwa pale, kwa sababu sehemu ile kumtia tamaa. Na pale pale kuna kitu kinachoitwa tamaa. Sema neematul haya yuzilu tama, neema ya uhai inaleta tamaa. Na wenyewe anasema tamaa ndio inaleta maendeleo. Hapana, tamaa ilimponza fisi. Mtume ametuhimiza asema alaikum bilqanaa, alqanaa kanzul la yafna, jilazimisheni sana na kutosheka. Na hili ni tatizo pia la Watanzania. Unajua, ukiwa na sifa ya kutosheka, hata bosi anaweza akakuheshimu.
Anakuheshimu. Sio kila mwito tu madaba, twende hivi, haya haya, wakubwa leo wapi leo hivi, kiguna njia wewe unapelekwa tu. Una protocol. Hutaki kuwa bendera. Usiwe, yani wanasema vijana wa leo wa matukio. Usiishi kwa matukio, ishi kwa formula. Hapa tu tayari jamani, kwa sababu sasa tunaondoka wapi? We twende shekhe. Shanga shanga utamkuta mtoto wewe nawe umeingia. Kataa. Mnanipeka wapi? Sijapanga kwenda huko. Kuwa na msimamo. Kuwa na msimamo. Unamwona tajiri huyo kapita, kama hujamuona. Tumeswali pamoja, salama mkubwa, kuishilia mbali. Kuishilia mbali. Watakuheshimu. Na heshima ni kitu muhimu kuliko chochote. Sasa zile pesa kumwagwa, Mtume kaangalia ndoo kwanza pembeni, kinaya hii. Na wakati zile pesa, wakati wa mgao, si unajua Saida Khadija ni mwanamke, ndio mijina dume inatoa macho sasa pale. Hii kazi ilikuwa ngumu, utanipa ngapi hapo? Tusizinguane saa hizi, nipe changu kabisa. Lakini kamwaga pesa zile, anashangaa hababaiki. Asema huyo maskini wa vipi? Akahesabu nyingi zaidi akampa, amsik. Shika. Mtume asante, shukrani, katia mfukoni, asante sana mama. Ambia mbona uhesabu? Ambia wewe una experience. Ala jalastu fi, ningekaa nyumbani na baba na mama tu ngepata hata kama umenipa 10. Nashukuru, asante. Siku nyingine ukihitaji vibarua nipo, kwa heri. Huyo kamwachia mawazo. Kamchanganya tajiri wallahi. Mama aliolewa mara mbili. Aliolewa mara mbili. Na alifiliwa pia na mume na mtoto. Akabakia na mtoto anaitwa Hindu. Sasa dhatu sharfi, mama yuko safi. Wanasema ukisema tajiri Saida Khadija usiseme kwa wasiwasi. Alikuwa ni business woman kama unavyomwona Said Bakhresa katika nchi yake. Alikuwa na makampuni kila sehemu, sio tajiri wa wasiwasi wa korola mbili. Alikuwa na makampuni, tajiri wa nguvu. Kwa hiyo kila mwanaume anaenda kufanya murawida, kumtongoza, maneno kama yote. Mi wallahi mama nakupenda. Lakini akajua mali si chochote, kivuli tu, au ataka pesa tu. Akafunga milango, sina haja ya kuolewa. Lakini safari hii alivyokuja Mtume, yeye kamtaka, wahiya allati khatbatuhu, mwenye kamtaka, akasema huyu ndo atakayenifaa, huyu ndo atakayenifaa, hana tamaa, mkweli, ana adabu zake, huyu atanifaa na kampuni yangu itanyanyuka. Lakini namwanzaje? Si kitu rahisi. Ana shoga yake anaitwa Nafisa. Hata mwanangu nimempa jina hili Nafisa. Akamwambia Nafisa, umeona mlima wa dhahabu, nitakupa pesa kama utamkonvince Muhammad nikampata mimi. Wallahi ananiua na utajiri wangu nateseka. Nimeona mambo kwake. Mguu mosi mguu pili, Nafisa kachangamkia tenda. Mambo haya yanaanza mbali. Anamkuta Mtume, ambia ya Muhammad, ala tatazawaji? Vipi kaka, wewe una mpango wa kuoa nini? Naona umri unaenda. Mtume asema nitamuona. Ami yangu mzee Abu Talib hana kitu, mimi mwenyewe pangu pakavu. Akamwambia akitokea mtu ana hela zake, anataka tu wewe umuoe, ambia acha kunitia tamaa bwana, hiyo ndoto hiyo. Ambia basi abshir. Saida Khadija unamuonaje? Ambia salala yule, mimi niko tayari.
Sallu ala nabi.
Umeona hiyo kitu hiyo? Lakini ngoja nikamwambia ami yangu, subiri nikamwambie. Hajakurupuka tu mjuaji. Ami, kuna kitu kimetokea, sijui wewe unakionaje? Sio cha kuniuliza, si wenyewe unajua tumekaukiwa hapa. Huyo huyo anafaa. Faqama maaha bi 25 sana. Bibi alikuwa na miaka 40, kampita Mtume miaka 15. Na ndoa yao ilikuwa tamu, waliishi miaka 25. Wakazaa watoto 6. Lakini mama ashawahi kuzaa mara 8. Ila Mtume ana watoto 7, wa 7 alimpata kwa milkul yamini yake Maria al-Qibti. Mtume wa Allah aliishi na mama huyu maisha matamu. Alafu Mtume hakuwa hivyo, ila alikuwa na biashara. Wanachuoni wasema Mtume alikuwa na kazi zake nyingi, mpaka Mtume alikuwa miongoni mwa watu wenye kutoa msaada. Alikuwa miongoni mwa watu wenye kutoa msaada. Jeuri tu ili upate kuelewa maisha yake.
Maana tukimtafsiri mtume sisi tunamtafsiri kwa umaskini. Alikuwa na wake 9, wake zake ni 11, lakini aliishi hai na wake 9, kila mwanamke na mji wake. Ananunuliwa nguo, na mtume angeweza kuoa wanawake bikira wote, lakini alikuwa akioa kwa target ya dini. Kwa hiyo alioa wajane wengi, kwamba ile koo ya mzee fulani ya Kisambaa pale hawanielewi kidini, ili sasa niwapate, niwaolee, waniite mkwe wao, wataniheshimu, tafikisha dini pale. Kwa hiyo anaoa mjane, ana watoto 6, ana watoto 7, ana watoto 5. Kwa hiyo anavisha mjane na watoto wake na mambo yanaendelea. Hakuwa na uwezo huyu. Wafikiri alikuwa anachangiwa na masahaba. Yeye ndo anapa masahaba. Yeye ndo anapa masahaba haswa. Lakini kilichomsaidia Mustafa vitu vitatu: tabia, ukweli, uaminifu. Tulichojifunza tabia, ukweli, uaminifu. Inasikitisha hata watu wa dini wanakosa uaminifu. Saa nyingine unaona bora ufanye biashara hata na asokuwa mtu wa dini yako. Na inauma sana asokuwa Muislamu akawa mwaminifu kuliko alokuwa Muislamu. Ndio mmoja asema almasihia laysat ad-din indahumun nidham, au alislamu huwa dini ma asabahu rijal. Mmoja anasema Uislamu ni dini kweli, lakini imekosa watu. Umasihia si dini, ina watu wa maana. Uislamu ni dini kweli, lakini watu wamekosa nidhamu. Umasihia si dini, indahumun nidhamu, wana mipango, wana nidhamu, wana adabu. Chengine tulichojifunza ni sehemu ya mitihani katika maisha. Mitihani ni sunna ya maisha. Na wallahi niseme jambo moja, kila mmoja ajifunze kuwa na subira na dhana nzuri kwa Allah. Mitihani ipo, mitihani ipo. Na mitihani ikikupata cha kukuliwaza we ni imani na maneno mazuri na kufarijiana. Lakini kinyume chake unaweza ukaona, kwa mfano ukimwona Othman Michael leo, unamuonaje Othman Michael? Hasa ukimwona na ili koti hili na hivi vindevu vya kiaina aina hivi, yani unaona ndo kama kazaliwa hivi hivi. We unamjua Othman Michael we? Penginepo tulokusanyika hapa hakuna alopata dhiki zake. So mimi nina ushuhuda wa kula jalalani si mara moja wala mara mbili. Na ushuhuda wa kulala msikitini mwanzo mwisho. Mimi mpaka nilikuwa kazi yangu kuchota takataka kwenda kumwa, kuna dampo nzoi jua mimi. Gari za takataka zile nimeendesha sana. Takataka za viwandani, nimeuza mbuzi, nimeuza machungwa, top. Mimi mfanya biashara wa genge, naenda kuchukua nini? Nyanya hapo Ilala hapo. Tenga langu kichwani napeleka. Mkono uende kinywani, kuiba mkubaya. Na nina swali hatari. Na swali kweli kweli, na saa nyingine nikizidisha dua naona kama ndo matatizo yanazidi, lakini umo umo. Wewe unafanya mchezo. Mimi nilikuwa niko markazi pale. Ndo shekhe tena. Siku hiyo nikaambiwa kuna Masri na Wasaudia. Sasa itakiwa hutuba ya Kiarabu pale. Shughuli tunakimbiana. Alafu wamepachika asubuhi, bwana hii si hatari. Kaenda kufunua funua vihadisi vyangu nikavimeza. Unajua ukiwa hata Kiingereza hujui, usiongee sentensi ndefu utakamatwa, shoti shoti tu. Katengeneza mistari yangu nikasema hapa hatari, mukadima mrefu, afu inshallah inshallah nyingi tu. Si unajua tena. Inshallah alhamdulillah, jazakumullah khairi. Umemaliza. Nikaenda nikapiga vitu, nikapiga vitu, mzuka ukaja, kikaja chenyewe. Basi hotuba ya pili ilikuwa ni Idi pili ile ya kuchinja. Nikazungumzia habari ya kuchinjwa Nabii Ismaili. Ilikuwa Idi, watu wote ikawa msibani sasa wanalia hatari na mimi mwenyewe nalia. Basi nikapongezwa hatari, lakini pamoja na kupongezwa sina cha kukila nyumbani siku hiyo. Alafu pale yani zimepaki gari za hatari, watu wamejaa hatari. Kila nikitizama tunakula nini? Kwanza jana tumelala na njaa, tumeshinda na njaa na mke wangu, usiku tumelala nayo, asubuhi hatuna. Kanzu yenyewe nimenyosha na mikono hivi, hatuna unit za umeme, nyumba ya giza, nyumba ya giza. Basi nikaenda zangu msikitini, mke wangu juba yenyewe imejikunja kunja, ambia kaswalie hiyo hiyo. Maneno yetu tu, Allah ataleta, Allah ataleta. Narudi baada ya pale nikasema kwa hutuba ya leo inshallah mambo yatakuwa mazuri. Mtu mmoja akanifuata, mashallah shekhe, yani wewe shekhe, Nitakuja kusoma kwako. Yaani nitakuja kusoma. Nikamwambia uje usome kweli bwana. Tena nitakupa vitu vya hatari, ila njoo tuongee. Nitakupa vitu. Sasa mimi sijanywa chai bwana. Tusaidiane. Ah, haiwezekani alim kama wewe, japo mimi si lastu alim. Haiwezekani shekhe wetu. Ah, lazima tufanye mambo. Akazama mkononi akasema alhamdulillah. Kila mfaji na mzishi wake. Akazama mfukoni akatoa. Kaitoa kwa ikhlas. Akanipachika mkononi, inshallah tutaenda kupata chai na watoto. Sasa unajua ukiwa na njaa una jeuri ya kuingiza mfukoni, unaiangalia kiaina aina. Wallahi nilipoangalia buku shekhe, nikasema huyu kakosea, si kweli. Nikamwambia naona buku, ambia ndio hiyo hiyo, nenda na hiyo hiyo. Imeniongezea njaa mara mbili. Siku ya Idi nilikaa mpaka saa 9 hatujala chochote. Kuna wanafunzi wa Kipemba na wasomesha, basi kama ilham tu. Siku ile kila mwanafunzi, nilikuwa na wanafunzi wengi, kila mwanafunzi kaleta nyumbani kwangu chakula. Mimi peke yangu nkala chakula cha aina yote cha mji mzima. Tukaanza kucheka. Yaani ndio tumefurahi kama mke wangu. Yaani Mungu amtupi mja wake, tunafurahi kumbe vyakula vya kupewa. Alafu asubuhi tunaulizana tunakula nini sasa asubuhi? Hiyo habari ipo. Nimeenda sehemu inaitwa Likasi, Kongo. Nilikuwa najua nitafia huko. Mbali kweli, nilienda kufanya ijtimaa. Ahli yangu akafikia stage. Stage aliyoifikia yule ahli yangu akawa kwa kweli siku 3 hakupata chochote nyumbani. Nikashuka Mbezi Magufuli na kimbia hatari. Alhamdulillah nilipata dola sijui 200, ndo mara ya kwanza kushika dola. Nikarudi nazo hatari. Yaani mimi mpaka siku ambayo ya kwanza nimeanza kushika 100,000 naikumbuka. Yaani juzi juzi mimi ndo inaijua milioni, lakini maisha yetu tulikuwa, mimi naweza nikasema, yani nilivyokuwa Kiwalani Sheikh, ndo kwa mara ya kwanza nishawahi kushika milioni 35 kwa mara ya kwanza. Sisemi uongo, kila saa nilikuwa naenda nazipiga picha afu naziangalia. Kila saa nazishikashika hivi na hesabu kila siku mara 6. Naambia mke wangu kaa huko tuanze kuhesabu. Tunahesabu afu tunasema ai tumechoka hata haziishi yani. Hebu angalia Sheikh. Lakini Mungu tu mwenyewe baadaye akabadilisha maamuzi, mambo yakawa yanabadilika mpaka unasahau ile hali ya zamani. Lakini mtihani, kwa hiyo hivi sasa hatuna ubishi, anaweza akauleta au akatuendeleza hivi, la kwetu si tunaomba Mungu aendelee hivi. Kwa hiyo nataka kusema hivi, mitihani ni sehemu ya maisha. Allah hajakutupa. Allah bado yupo na wewe. Tuendelee kumshika Allah kwa kiasi kikubwa sana. Tufanye adhkari kwa wingi sana. Naamini sana katika dua. Mimi bwana ukiniambia nini nitakwambia ni dua tu. Ni dua tu kumwomba Allah. La mwisho Waislamu, tumeongea kirefu sana na haikutakiwa kuongea kama hivi.